Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo ninazungumzia tukumbushane haya, na ndio maana nimeichukua aya katika Sura Qaf, sura ya 50 aya 45. Allah anasema fadhakkir bilquran, wakumbushe umma huu kwa kuitumia Quran yale wanayotakiwa kukumbushwa. Man yakhafu waid, wale ambao wanaoogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukumbushane haya. La kwanza, Waislamu wenzangu, tunasali sala tano, tunasali sala tano, lakini bado tuna mambo ambayo tunayafanya ni makosa na yanaharibu swala zetu. Hatujui kama yanaharibu sala, lakini ni wajibu wetu kuwauliza mashehe tunao wanachuoni. Sala ina sharti zake. Ili sala ikubaliwe, anayetakiwa kusali awe Muislamu. Sharti ya kwanza. Sharti ya pili, baada ya kuwa ni Muislamu awe amebaligh, amefikia umri wa kubaligh. Kwa lugha ya kwa upande wa kina mama tunasema awe amevunja ungo. Lakini pamoja na yote hayo, bado watoto wadogo tuwazoeshe kusali, tuwazoeshe kusali watoto wadogo. Anataka kwenda msikitini na wewe nenda naye. Anasali, unasali nyumbani mama, unasali, yeye yuko pembeni anasali, kafunga mikono na kuangalia, muache. Hayo ni mazoezi mazuri sana kwa mtoto. Kwa hiyo awe amebaligh. Lakini katika kubaligh, Mtume akatwambia adibu auladakum ala thalathi khisal. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha sisi tuwazoeshe watoto wetu kusali. Muru aula abnaakum, wa fi riwaya auladakum, waamrisheni watoto wenu kusali, wazoezesheni watoto wenu kusali. Wa hum abnau sab'i, wakiwa na miaka 7. Mzoeshe kusali. Tusali mwanangu, tusali mjukuu wangu, babu, bibi, tusali. Unamzoesha. Mtume akasema wadribuhum alaiha liashri, muwapige watoto wenu si kwa kuwaua wala kuwajeruhi, watakapofikia miaka 7, ikiwa watakuwa hawakusali na ushahidi baba au mama umeupata. La tatu, wafarriqu bainahum fil madaji, na muwatenganishe watoto wenu wa kike na wa kiume watakapokuwa wamebaligh katika sehemu za kulala. Mtoto wa kiume ajue huyu ni dadangu, mtoto wa kike huyu wa kiume ajue huyu ni mtoto wa kiume ajue huyu ni dadangu, na mtoto wa kike ajue huyu ni kakaangu. Na wajue kwamba huku chumbani kwa baba na mama, na wafundishwe kubisha hodi. Haya ndiyo malezi ya Kiislamu aliyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo awe amebaligh, sharti ya pili ya sala. Sharti ya tatu, awe na akili timamu, anaweza kumaizi, anaweza kupambanua, anaweza kuwa ni Muislamu na amebaligh, lakini ana matatizo ya ubongo. Chukua mtu ambaye ana matatizo ya wenda wazimu, huyu bado. Lakini katika sharti nyingine za sala, hapa ndipo ninapopataka saturul aura, kustiri uchi. Hivi mnafahamu wanamume wengi mnaswali uchi hivi sasa na swala hamna, because mnavaa model, mnavaa shati fupi, t-shirt fupi na suruali mmelegeza, watoto nyinyi wa kiume. Hiyo tabia mbaya, acheni kulegeza suruali wanamume. Mpaka baadhi ya watu wazima hivi sasa wanalegeza suruali, ni hatari. Fadhakkir bilquran man yakhafu wa'id, fadhakkir bilqurani man yakhafu wa'id, Fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id, fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id, wakumbushe watu kwa kutumia Qur'an. Jana nimeswali na mtu mmoja alikuwa safu ya tatu, kiuno kipo wazi na njia ya kwenda sehemu ya haja kubwa ipo wazi. Swala sifuri jumlisha sifuri. Vijana mnavaa suruali mbaya, tukumbushane haya. Vijana mnaonyesha makalio, tukumbushane haya. Vijana mnaonyesha viuno, tukumbushane haya. Hizi ndio zangu mimi. Wewe onyesha kiuno, unavaa modo because uonekane wewe mtu wa sasa. My friend, after few days, after few years, baada ya miaka michache utakuwa unasanda na umeoza. Vaeni kama alivyokuamrisheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mnaswali uchi, vijana mnaingia na kawash misikitini. Kawash haifai, kawash haifai. Na Mtume ametukataza kuswali mabega wazi. Watoto wa kiume, mbona mnakuwa ndondo? Watoto wa kiume, mbona mnabadilika nyinyi? Mnakwenda wapi? Wa kuwaeleza ni sisi. Achaneni na ulimwengu wa Ulaya. Wale wa Ulaya wale wameshaoza, ishakuwa mipapai ile. Ulaya mapapai matupu ile. Na viongozi wao wanatetea upapai because wao wenyewe wanaliwa. Hawana adabu. Satrul aura, kustiri uchi. Tukumbushane haya. Jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa Madina, akapita marra biqabrain Abdullah ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib al-Hashimi al-Qurashi radhiyallahu anhuma. Asema Mtume alipita siku moja pale Saqifa, pale Baqi, samahani, pale Baqi al-Gharqad. Alipita Baqi al-Gharqad kwenye makaburi pale. Ni eneo linaitwa Baqi, lakini kuna Gharqad. Gharqad ni aina ya mti unaofanana na mchongoma. Sasa akapita pale Mtume kwenye makaburi mawili, huku kulikuwa kuna kaburi na huku kuna kaburi. Akamwambia, inna hadhani la yu'adhabani, hawa watu wawili sasa wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabir, madhambi wanayoadhibiwa watu wengi hawajui kama ni mazito. Sikilizeni vizuri Waislamu wenzangu mnaonifuatilia kupitia Africa TV duniani na Fadhakkir, Munira, Mahasi, nisikilizeni. Kosa lao kwa nini? Akaambia, amma ahaduhuma, ama hili kaburi moja, fakana la yastatiru min albauli. Riwaya nyingine, fakana la yastanzi'u min albaul, alikuwa hajikingi na cheche za mkojo. Waislamu wenzangu, mnapokwenda chooni kuweni makini na cheche za mkojo. Ukiacha kwamba inanajisi nguo yako na mwili wako, cheche za mkojo utachomwa na misumari ya moto kaburini. Wallahi ninaapa, huyaamini haya, subiri ufe. Umekufa wewe ni mtu unakwenda chooni Muislamu, unakuwa kama uko petrol station, unachukua pipe tu ule mkonga na mimina, alafu ukimaliza unakung'uta. Ni hatari, makosa. Tuwe makini, cheche ya mkojo. Waislamu, niwaambie kitu kingine, ukitoka chooni na najisi ukatawadha tawadha udhu kamili, ukisali udhu wako, swala yako ni batil, kwa sababu katika sharti za swala at-tahara ni tahara. Kwa hiyo umetoka nguo yako ina mkojo na swala yako ni batil. Naomba tuwe makini sana. Siku moja nimemkuta mtu mmoja msikiti mmoja Kariakoo, wakati wa magharibi, mtu mzima kama mimi amesimama akafungua mlango, mwanamume anajisaidia wima wima, janaume zima linajisaidia wima wima, halafu amefungua mlango kama yupo kwenye vyoo vya manispaa. Waislamu, Badilikeni, tukumbushane haya. Mtume akasema wa amma al-akhar, ama hili kaburi lingine, fakana yamshi bin namima, huyo alikuwa anafitinisha watu, anagombanisha watu, anayatoa maneno Mwananyamala Ujiji, anayapeleka Tandale kwa Mtogole, anayahamishia kupitia WhatsApp, yanakwenda mpaka China. Alikuwa anafitinisha watu. Waislamu wenzangu, niwakumbushe na msio kwa Waislamu. Kwanza Waislamu, fitna imeenea, hampendani, mnafitinishana nyinyi kwa nyinyi. Waislamu mnafitinishana nyinyi kwa nyinyi, mpaka katika misikiti ni fitna, hampendani, mnachukiana. La haula wala quwwata illa billah, astaghfirullah. Fitna. Nenda maofisini, nenda katika ofisi za watu binafsi, nenda katika makampuni ya watu binafsi, nenda serikalini, nenda katika shule mbalimbali, watu wanapelekeana fitna kwa headmaster, kwa second master, huyu naye anapeleka fitna kwa HR, huyu naye anapeleka fitna kwa DM sijui, huyu anapeleka fitna kwa nani. Watu wangapi mpaka leo wamefukuzwa kazi na wamesimamishwa kazi because kuna mdudu mjusi ofisini, kazi yake ni kufitinisha watu. Na wallahi wallahi wallahi, umemfitinisha mtu akachukiwa na watu, akatengwa na watu, akafukuzwa kazi, akasimamishwa kazi, akanyimwa mafao yake. Wewe ndio uliofanya fitna na kikundi chako cha chawa wachafu ofisini. Wallahi mtakwenda kuchomwa na moto kaburini. Hamiamini haya, subirini mfe. Watu wangapi leo wanaishi maisha mabaya? Anasingiziwa hana certificate sahihi, hana degree sahihi, because kuna mtu ana fitna. Watu wa ofisini, acheni roho mbaya kama kunguru. Watu maofisini, maserikalini, mpaka taasisi za Kiislamu mnachukiana vibaya nyinyi. Na wapigeni ngumi za usoni alafu na kwenye mshono. Na umefanyiwa operation leo, kasirika alafu kufa. Lakini huu ndio ukweli, hampendani. Fitna, namam, namam, mfitinishaji cha kubimbi. Tukumbushane haya. Fitna, huyu anaadhibiwa kaburini kwa sababu amefitini. Ndugu zangu katika imani, tuyaache. Huyu naye anapeleka fitna, mke mwenzie anaachwa, wake wenzie, nyinyi wake wenza, wake wenza, wake wenza. Huyo mnayemgombea mume wenu ni marehemu, na nyinyi wenyewe marehemu. Marehemu jumlisha marehemu, unapata marehemu kaburi. Wake wenza, acheni roho mbaya. Na wanamume nao nyie muwe wa kweli. Wanamume mnambambamba katika ukewenza, huwezi tosheka na taya bodaboda. Fitna, fitna, watu hawapendani. Hivi ninavyozungumza kuna watu tayari washapewa kazi, barua za kusimamishwa kazi, lakini kuna mtu, nyie watu wa ofisini, watu wa ofisini mtakaoangalia video hii, nimewaambia mimi Rusaganya, acheni roho mbaya. Hata nguruwe ana huruma. Mtu mwingine anapeleka fitna, anapeleka fitna, linapelekwa faili la mtu pahala, anasema ile faili liache kwanza because anamchukia huyu, mpaka mtu anaahirishiwa mafao yake ama stahiki zake ama kuhamishwa kwa sababu kuna panya. Watu wa fitna ni panya. Fadhakkir bilquran man yakhafu waid, wakumbushe watu kwa kuitumia Quran wale ambao wanahofia ahadi yangu.
Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi al-ulama'i ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fadhakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id, wakumbushe kwa kuitumia hii Qur'an yule ambaye anahofia adhabu yangu. Ndugu zangu, tukumbushane haya. Siku moja Mtume amekaa na masahaba akauliza swali, ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi, ni yupi kati yenu anapenda mali ya mrithi wake? Swali hilo Mtume aliliuliza wakati huo. Leo ni mwaka 1445 Hijiria. Leo naliuliza leo. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilayhi, hakuna mtu yoyote kati yetu sisi isipokuwa mali yake anaipenda. Mtume akawaambia, nisikilizeni vizuri Waislamu wa Masjid Taqwa Mwananyamala, sikilizeni vizuri. Mtume akawaambia, malu warithihi maluhu ma qaddama, mali yake Muislamu ni ile aliyoitoa katika njia za kheri. Umejenga msikiti, umejenga visima, umenunua feni msikitini, umekarabati msikiti, umewasimamia maimamu wako kuwalisha ama kuwapa chochote unachojaliwa, umewapa allowance, unawaangalia watu wa usafi, unawaambia bili ya maji ni acheni mimi, mwingine anasema bili ya umeme ni acheni mimi. Hiyo ndiyo mali yako. Unakwenda haji, unawasaidia watu wasiojiweza, unaisaidia njia za khairati. Umesikia kuna pahala wanataka jambo la kheri, ndugu yako Muislamu ana shida, ana dhiki, unatoa. Hiyo ndiyo mali yako, ndiyo akaunti yako. Mtume akawaambia, wa malu warithihi, ama mali ya warithi wake. Sikilizeni vizuri Waislamu, wa malu warithihi, mali ya warithi wake, ma akhara, ni ile aliyoacha kuitoa mpaka akafa. Waislamu wenzangu, kuna watu Waislamu hamuongei kwa sababu ya mirathi, sababu ya majumba, sababu ya mashamba, sababu ya mafao ya marehemu, hamuongei. Enyi warithi, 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 na nyie mtarithiwa, na waliowarithi nyinyi warithi, na wao watarithiwa. Ni kurithiana mwendo mdundo mpaka kiyama. Mnarogana, mnarogana, mnafanyiana ushirikina, mnatembeleana usiku, mnawangiana, mnafitinishana, mnatukanana, mnatukanana ndugu, mnatengana kwa sababu ya mirathi. Warithi, huyo aliyeiacha mali kafa, kaacha, kaondoka na nini? Na sanda, kaondoka na suti kikubwa na madaraka, atapigiwa saluti. Within few days anakuwa skeleton. Mnagombana sababu ya shamba, mnagombana sababu ya vyumba vya nyumba iko Mwananyamala, nyumba ipo Tandale kwa Mtogole, nyumba ipo Tandale, sijui nyumba ipo Kariakoo, sijui nyumba ipo Magomeni, sijui nyumba shamba. Nasema sikubali kwa shehe yoyote, sikubali, na mimi siondoki hapa, hata akija Mungu na mtume siondoki. Asalala Muhammad. Hapo ndipo mlipofikishana warithi, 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 warithi. Waislamu wenzangu, hadithi ya Mtume inatufundisha nini? Toweni sadaka, unachotoa hicho ndiyo chako.
Ya Rabbi, natoa jero 500 hii, mimi nina madhambi. Ya Rabbi, nataka radhi zako. Ya Rabbi, mimi nimefanya hiki. Ya Rabbi, nimefanya hivi. Mpaka inafikia mtu na wifi yake hawazungumzi. Mke anasimama nyuma ya mumewe, anakuwa na chuki, anamchukia wifi ama mama mzazi. Mwisho mama naye alikuwa ni mke wa yule baba, naye anakuwa na chuki. Mpaka siku moja niliwahi kwenda mahakamani, siku moja miaka 2007 ndio kwenda mahakamani Magomeni. Mke wa marehemu anamkana mama mzazi, asema simjui kama ni mama yake aliyekuwa mume wangu. Mali, almalu yafna, mali inakwisha. Wa anta la tafna, wewe hutokwisha. Waislamu wenzangu, Waislamu, gawaneni mirathi, muondoe chuki. Warithi, baba kaondoka au mama kaondoka, wengine mpaka watoto wa kiume, mama kaacha dhahabu hereni, toto la kiume nalo lina mind because mama kaacha hereni. Shamba mkubwa bweke. Warithi, warithi. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah, wa ufawwidhu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambieni. Sura ya 40 aya 44, Surat Ghafir. Ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambieni na yale waliokuambieni mashekhe, mitume wa Allah, masahaba wa mitume, mtayakumbuka. Hakika Allah ndiye anayewaona waja wake. Tukumbushane haya. La mwisho, ndugu zangu, kuna ugonjwa umeingia Tanzania na umeenea dunia nzima, na kabla mtume hajazaliwa na hajateremshiwa Qur'an, ugonjwa huu ulikuwepo, ugonjwa wa kamari. Nyinyi mnasema pool table, mnasema chess, mnasema sijui draft, mnasema sijui kubeti. Na niwaambie ni principle inasema ukibeti one day utabetuliwa. Chukua hiyo, imeenda hiyo. Ukibeti lazima na wewe upinduliwe, ukila lazima uliwe. Siku moja nimepita katika kijiwe kimoja, mara nyingi napita, washikaji wangu wananijua namna nilivyo, nasema Lusaganya ndio zake. Nikauliza nani kaliwa hapo? Sababu wacheza draft wote utasikia kaliwa nani. Nikauliza kaliwa nani? Mbiashe nani kaliwa? Akamwambia yeye tena uliza. Afu nipo kismart smart tu, sababu unapofikia kwamba ni sheikh, kuna munkar unataka kuondoa, lazima uishi na wale watu kama babu, uishi kama baba, rafiki. Sasa ndugu zangu, niwakumbushe, kamari ni haramu, sports bet ni haramu, ni haramu. Kucheza kamari ni sawasawa na kula nyama ya nguruwe. Hadithi katika Bukhari na Muslim. Sasa sikiliza, katika sura ya 5 aya ya 90 Allah anasema innamal khamru ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, innamal khamru, hakika ya pombe, shisha, mirungi, vaiba, Uji wa bibi aka gongo, amsha amsha, sungura, chemsha, pakia, gogo. Innama alkhamru, hakika ya pombe. Nisikilizeni watu wote, hakika ya pombe, walmaisir, Qur'ani inasema na kamari, wal ansab, na mizimu, wal azlam, na kupiga ramli, rijsun, ni najsi, min amali shaitan, katika vitendo shaitan, fajtanibuhu la'allakum tuflihun, acheni vitendo hivi, pombe, kamari, ili mpate kufaulu kwa Allah. Innama yuridu shaitan, hakika anachokitaka shaitan, an yuqia bainakum aladawata walbaghdha, shaitani anataka kuingiza uadui na chuki, fil khamri, katika pombe, wal maisir, na kamari, wayasuddakum an dhikrillah, na akuepusheni na kumtaja Allah, wa ani salah, na kuto kusali, mkaacha kusali. Fahal antum muntahun, hivi mtaacha? Ndugu zangu, rejea kitabu kinachoitwa Al-Kabair kwa wale wanafunzi wenzangu, rejea kitabu kinachoitwa Al-Kabair. Mwandishi wa kitabu hiki ni Al-Hafidh Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Uthman ibn Qaymaz Al-Dhahabi rahimahullah. Ameorodhesha madhambi 70 makubwa, Al-Kabairu, madhambi makubwa 70, Al-Kabairu, madhambi. Dhambi ya kwanza, division 1.3, ashirku billah, kumshirikisha Allah. Dhambi ya nne katika madhambi inachukua nafasi ya pili, division 1, uququl walidaini, kuwaasi wazazi wawili, baba na mama, baba na mama. Waislamu wenzangu, chukueni Qur'an ina sura 114, sura 14, sura 14 zimemtaja baba na mama, sura 8, lakini baba na mama wametajwa katika Qur'an mara 14. Wabil walidaini ihsana, wabil walidaini ihsana, baba na mama. Madhambi makubwa 70. Dhambi ya mwisho ya 70, Imam Adh-Dhahabi akasema sabu ahadi min as-sahaba, ni kumtukana mmoja katika masahaba wa Mtume. Ukimtukana sahaba wa Mtume wewe tukakujua, ukamtukana Abu Bakar, ukamtukana Umar, ukamtukana Ali, ukamtukana Uthman, ukamtukana Aisha, ukamtukana Abu Huraira, ama sahaba yoyote tukakujua wewe, lazima tukulani. Anayemtukana sahaba ni mal'un. Why? Kwa nini nasema namna hii? Because Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, inna Allah ikhtarani, hakika Allah amenichagua mimi kuwa mtume, wakhtara ashabi, amechagulia masahaba wangu hawa, faja'alahum ansari, hawa ndio walionusuru, wamesimama na mimi kwa afya zao, umri wao, mali zao. Waja'alahum ashari, amewafanya baadhi yao wakwe zangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuoa Aisha radhiyallahu anha, mtoto wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuoa Hafsa, mtoto wa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alimuoa mama Fatima mwanaye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Uthman ibn Affan dhi nurain, sahaba pekee na mtu pekee katika ummati Muhammad mpaka dunia inaondoka, hakuna aliyefanikiwa kuwaoa mabinti zake Mtume wawili baada ya mmoja kufariki. Alifariki mmoja, Mtume akamwambia, ya Uthman, mali araka hazinan, mbona nakuona una huzuni sana, una nini? Akamwambia, ya Rasulullah, inqata sihri baini wa bainaka, ukwe umekatika kati ya mimi na wewe, tena sina ukwe. Akamwambia, ya Uthman, baada ya kufiwa na mkeo wa pili ambaye ni mwanae Mtume, akamwambia, ya Uthman, lau kana lana thalitha, kama ningelikuwa na mtoto watatu, la zawajtuka iyyahu, wa fi riwaya la zawajnaka, kama ningekuwa na binti watatu ningekuozesha. Sasa hawa ni masahaba wa Mtume wanne. Unakuja kwa kina Hasan, unakuja kwa kina Hussein, Abu Huraira, Abdurrahman bin Sakhri, wakina nani, unakuja sasa. Akitokea mtu akawatukana sahaba, Mtume amesema, akasema wa innahu sayati qaumun, Watakuja watu, sin litanfis lilmustaqbal alqarib wa qad dakhala ala alfi'l almudari fa afada altahqiqa walistiqbal. Mtume akasema wa innahu sayati qaum, watakuja watu yantakisunahum, watawatukana masahaba. Ala, sikilizeni, fala tusallu ma'ahum, msiswali katika misikiti yao hao wanaowatukana masahaba. Ala, sikilizeni, fala tusallu alaihim, msiswalie majeneza yao wale wanaowatukana masahaba. Ala, sikilizeni, fala tunakihuhum, msiwaozeshe waneno. Ala, sikilizeni, fala tankahu ilaihim, msioe kwao. Mwishoni Mtume akasema alaihim halat la'natullah, laana ya Mungu iwateremkie wale wote wanaowatukana masahaba. Kwa hiyo dhambi ya 70 ni dhambi sabu ahadu sahaba, kumtukana mmoja katika masahaba. Ndugu zangu, hebu angalieni Waislamu, kozi ya ualimu, education kwa Kiingereza mnaita, lakini kwa Kiarabu tunaita tarbia. Na mimi nina degree nayo, first degree pale Madina University 91 mpaka 95, first degree. Angalia Waislamu, haya mnayacheza katika makasino. Hii ni kamari, hii ni kamari, hii ni teaching aid, naonesha kabisa hii ni kamari. Jinsi wanafunzi kwenye mitihani ya form 6, nilikuwa nawaangalia wanafunzi wangu pale Mkwajuni wamevaa gloves, wanaambiwa waende katika mashimo ya vyoo maji machafu kutafuta mende. Nikauliza za nini? Nikamwambia mwalimu, hii tunataka kwenda kujifunza namna mende anavyokuwa nini. Nikamwambia la, mimi nasikia kichefuchefu, lakini wao wanamshika mende na mkono unaingia katika sehemu za njia zile za YouTube. Haya, hii hapa ndugu zangu, hii kamari amchomoi Mwananyamala zipo, Magomeni zipo, Kariakoo zipo, na mnacheza Waislamu. Hii kamari Waislamu, kamari. Haya, hii hapa kamari. Huyu sasa alikuwa anabeti kabisa huyu kamari, hiyo ni kamari. Hii hapa ina msalaba kabisa hiyo kamari. Hii kamari. Hii hapa kamari. Hii hapa kamari. Zote ni kamari, ni maisir haramu. Acheni, acheni. Na kuna mchezo unaitwa karata. Karata ni aina ya kamari, na raha ya karata ni mtu kuolewa, na wanaume wengi mnaolewa kwenye karata. Kuna mzungu wa pili, mzungu wa tatu. Halafu katika staili ya timu moja ya karata, ili amuonyeshe mwenzake kwamba ana turufu, anatumia staili ya ulimi na kope, staili ya kutongoza. Wanaume acheni. Ndugu zangu, haya, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje kuhusu kamari? Mtume anasema katika Sahih Bukhari, Mtume anasema man qala li sahibihi, atakayemwambia mwenzake taala uqamiruka, njoo tubeti, njoo tucheze drafti, falyatasaddaq, atowe sadaqa, atowe sadaqa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Huraira radhiyallahu anhu. Qala al-Imam adh-Dhahabi, Imam adh-Dhahabi akasema hivi, fa idha kana mujarradu al-qawli yujibu al-kaffara au as-sadaqa fama dhannuka bil-fi'l, ikiwa mtu kusema tu njoo tucheze inabidi mtu atoe kafara ya sadaqa, je, mtu kucheza? Haya, Nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man laiba bin nardashir, atakayecheza moja hivi vidude ndivyo vionyesha kamari, fakaannama sabagha yadahu fi lahmi alkhinziri wa dami, ni sawa sawa na mtu ambaye ameingiza mkono wake katika damu ya nguruwe na akachezea nguruwe. Hii hadithi iko wapi? Rawahu nani? Rawahu Ahmad fi al-Musnad wa Muslim fi sahihihi an Buraida radhiyallahu anhu. Ndugu zangu katika imani, tunakataza kucheza kamari, ni haramu, ni haramu. Na mmeziona hizo ni draft, hizo ni draft, hizo ni draft. Kuna aina ya draft nimekuonyesheni picha, na wale wapenzi wote wa draft wameziona, na nikipita mitaani mtu mwenyewe alizungumza, ndio huyo, ndio mimi. Kwa nataka nini? Kwa nataka nini? Hasikiliza uzito wa kamari. Qala Ibn al-Asqar, anasema Mtume anasema inna lillahi ta'ala, inna lillahi fi kulli yawmi 360 nadhara, hakika Mwenyezi Mungu kila siku jua linapochomoza, nadharata ila khalqihi, kila siku Mwenyezi Mungu anatutazama sisi duniani mara 360. Kila siku anatutazama mara 360. Lakini kuna ambao Mungu hawatazami. Akasema Mtume, laisa li sahibi shah fiha nasib, isipokuwa mcheza kamari Mungu hamuangalii. Mungu hamuangalii, li'annahu yaqul shah mata, shah mata, shah mata, rawahu, kwa sababu yeye anasema mfalme kafa, mfalme kafa, lakini na mfalme kafa na hajafa. Na vile vile wacheza draft wanaambiwa jamaa kaliwa, jamaa kaliwa, lakini hajaliwa. Wacheza draft mmenielewa? Niendeleeni kulana tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha marartum bihaula, mtakapopita kwa wacheza kamari basi jiepusheni nao kuwaangalia sana. Ndugu zangu katika imani, Mtume anasema, qala Mujahid, Imam Mujahid anasema ma min mayitin yamut, hakuna maiti anayekufa, yani kila mtu anayekufa, illa muthila lahu julasauhu, analetewa picha ya wale aliyokuwa nao katika vikazi vyake. Kisha kufa analetewa picha alladhina kana yujalisuhum, alikuwa anakaa nao. Siku moja fahtadhara rajulun mimman kana yal'abu shatranja, siku moja alivutia vutia roho mtu aliyekuwa akicheza kamari. Alikuwa mcheza kamari, ni mtu wa kubeti, akawa anavuta roho. Faqila lahu, akaambiwa pale, sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Akasema shah mata, shah mata, mfalme kafa, mfalme kafa. Cheza kamari. Na kisheria, katika ushahidi, mtu anayecheza kamari hatakiwi kuleta ushahidi kwa sababu anazungumza mambo ambayo yasiyokuwepo. Ndugu zangu, kamari ni haramu, kamari ni haramu. Tukumbushane haya, ndiyo niliyotaka kuwakumbusha leo. Dada zangu, shemeji zangu, shangazi zangu, mna kucha za kunguru, kucha zinakuwa za misumari. Watoto wa kiume mnawasugua mashosti, hatari. Kutwa nzima paja liko hapa, hii ni hatari. Tukumbushane haya. Allah, naomba uwe shahidi, nimefikisha ujumbe. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulillahi ajma'in radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Abu Bakr radiyallahu anhu, wa Umar radiyallahu anhu, wa Uthman radiyallahu anhu, wa Ali radiyallahu anhu, wa an sa'ir ashabi rasulillahi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allah, tunakuomba utupe afya njema. Allah, wape afya njema wagonjwa walioko mahospitali. Ya Rabbi, tunakuomba na jirani yetu msikitini hapa kuna hospitali, kuna wagonjwa ya Rabbi wanahitaji dua zetu. Ya Rabbi, tunakuomba uwaponye wagonjwa walioko jirani yetu. Allah, wape afya njema. Allah, wabarikie madaktari wa hapo waweze kuwatibu wagonjwa hawa. Kuna wagonjwa wapo majumbani, Allah wape afya njema. Kuna wagonjwa wapo misikitini, Allah wape afya njema. Kuna wagonjwa ya Rabbi wamelazimika watoke kwa sababu ya kutafuta riziki zao, ya Rabbi wape afya njema. Allah, tunakuomba amani katika nchi yetu, tunakuomba utulivu katika nchi yetu, tunakuomba baraka katika nchi yetu ya Rabbal Alamin. Ibadallah rahimakumullah. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salah. Watoto wa kiume pandisheni suruali. Subiri kidogo. Oya, nazungumza na nyinyi. Wanaume, wanaume, wanaume,